Voice of all comrades, Mr. Speaker. Therefore, Oria TB must talk frequently, Mr. Speaker. Every day. So, Mr. Speaker, nataka kuenda kwa mada, Speaker. Speaker, kwanza kuna mada yenye mimi nilileta hapa, Mr. Speaker, ya kwamba 2027 should we elect maviongozi ama tuchague watu kwa sababu ya chama, Mr. Speaker? We shall not go by direction ya chama, Mr. Speaker. Tutachagua kiongozi mwenye ako na good manifesto, mwenye ako na agenda ya wananchi. Speaker, au watu saa hii wana rely sana kwa party. Na hii ndio sasa kitu tumekuja kugundua. Wana rely kwa party, party ina favor na wenye party pia anawa favor. This is why I'm saying watu kama Junet uko na hard time sana. Junet Mohamed ana tweet akisema ya kwamba 2027 ako ready ku face any challenge, any competent. My friend, nataka kuambia Junet Mohamed, we are Luos. Na wewe tulikuwa tunakuonea sympathy because of the respect tulipea Raila Amolo Odinga. Na sasa hii Raila Amolo Odinga yuko, sijui utampata wapi. Wewe unarudi kwenu. Na mimi sijui kwenu iko wapi. Wewe ndio unajua kwenu. Wewe ndio unajua kwenu na Junet unarudi kwenu. Nasikia kwenu ni Bungoma Western. Enda Western. Waluhya wanataka mtoto yao. Na lazima Junet arudi kwao. Watu wa Suna East wanahangaika. Watu wa Suna East mabarabara ijengwi. Mashule ipea nini, mabursary wapeani kwa nini kwa shule. Then unataka kuniambia tuko na member of parliament called Junet Mohamed. Then anatubragia ya kwamba yeye hapa ataenda hadi siku yenye yeye atachoka. Junet, I would like to tell you that 2027 you are not going to compete with your competitor pekee. You are going to compete kwa wananchi wenye wako depressed, kwa wananchi wenye wako angry. Na those wananchi ni sisi. Suna East ni kwetu, Mr. Speaker. Hapo natoka Suna East, Ogwedhi hapo, Opasi hapo ndio kwetu. Na unapata tuna mabarabara hapo. Unapata mama analima ndiye alipie mtoto school fee. Unapata mtu anaoshea mtu nguo ndiye alipe school fee. Na mtu ako hapa anaitwa Junet Mohamed. Junet Mohamed, you are going home. Pesa za CDF utatuambia unapeleka wapi?
Aende auze makaa.
Wewe utaenda kuchimba makisima kwa watu huko. But Junet Mohamed, hapo Suna East sisi ndio tunajua venye tutapanga. Watu wanaumia. Then ana brag, then anaongea vibaya. Eti yeye ana control. Eti yeye ndiye ata control Suna East. My friend, nataka kukuambia unaenda nyumbani. Pesa ya agent, hao ndio failure. Hao ndio watu walifanya Raila Amolo Odinga amekufa na uchungu. Uhuru Kenyatta alitoa pesa ya agent ya kwamba maagent washughulikiwe. Junet Mohamed amekula na malaya. This is why I'm saying that 2027 kuna kijana mwenye anafanya kazi hapa anaitwa Job Tambo.
Aende kabisa.
Unaona anapatiana solar, unaona anapatiana full scholarship, unaona both primary, high school, colleges, universities, Job Tambo anapatiana scholarship. Na huyu mtu amekuwa elected na wananchi na hafanyi kazi. You are going home. Mr. Speaker, nikimalizia na mambo ya ODM. Mr. Speaker, I've come to realize, Mr. Speaker, that as Oria Tibim, yesterday I messed. Nilipotea kwa line yenye mimi sijui nilipotea aje. Mr. Speaker, kusemana tu kweli. Saa hii Mama Ida tunamrespect. Winnie Odinga tunamrespect. Lakini saa hii Mama Ida akiamua ya kwamba anauza kila kitu, anaenda hata Jamaica ataenda. Anaenda hata America ataenda. Na ataenda na chama yetu. This is why we are here to defend Oburu Odinga. Wewe kama unaona Oburu Odinga ni mzee, ita baba yako asimame. Oburu Odinga ndio mtu atalinda party ya ODM. Unasikia? Oburu Odinga ndio mtu atalinda party ya ODM. Speaker, convince me. Speaker, I would like you to convince me. How will I follow Winnie Odinga? How will Winnie Odinga control the party of ODM? Winnie Odinga, being that you are the daughter, being that you are the daughter of Raila Amolo Odinga, does not mean that you are competent, you are comfort to control, to take over of party of Raila Amolo Odinga. Junior, being that you are the son of Raila Amolo Odinga, does not mean that you can control or yet be or control or lead the party of ODM. My friend, I would like to tell you Ona venye Wakongo wanaona venye nasema vitu important. Hii mambo ya ODM, mambo ya watu wa Kongo hataelewa. So nataka kusema hivi. Winnie Odinga, mimi sitasema Winnie Odinga atafute bwana, hapana. Winnie Odinga ni bibi yangu na hiyo naheshimiana. Na hata kwa nyumba tunavurutana sana kwa hii mambo ya party ODM. Ya kwamba hii party ya ODM, Oburu Odinga, wacha nikuambie. Kwa hiyo bigness yenye ulikuwa unaona nayo Raila Amolo Odinga, advice alikuwa anachukua kwa Oburu Odinga. Kwa nini saa hii wanadharau huyu anko yao? Oburu Odinga must be respected and given chance to control party ya ODM. Na tutaki mtu anapatia Oburu Odinga pressure. Hii ODM, ngoja kimbikimbi. Hii ODM kuna madelegates, Mr. Speaker. Kuna watu wamelinda hii ODM. Kuna watu wametumia mali zao. Mali zao kulinda hii party ya ODM. Lakini waongei. Unasikia? Waongei. Then kuna watu wanataka kuharibu hii party ya ODM. Party ya ODM inalindwa na Oburu Odinga, na Oburu Odinga ndio tunajua atalinda party ya ODM hadi kifo. Mwachane akienda ndio mtakuja, lakini sasa hii ni Oburu Odinga. Asante sana, Mr. Speaker.
Bwana.